Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia agusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ, na moja stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea this time kutokea pa BongoMedia1 is all about record label ya KingsMusic ya mtu mzima Official AliKiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, kupitia official page ya Instagram ya lebo ya KingsMusic yenye followers zaidi ya 200,000, bana ameweka wazi kwa kutoa taarifa official kwa ajili ya mashabiki zao ambao wamekuwa wakisupport lebo hiyo since way back. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo uongozi huo wa KingsMusic Records bana wametoa kwa mashabiki zake ni kwamba wanahitaji ya kwamba wawe na subira, lakini pia waweke uvumilivu wa kutosha. Miongoni mwa taarifa ambazo wametatanua, wameweka wazi ya kwamba wasanii ambao wanapatikana ndani ya lebo ya KingsMusic, amesema kwamba kwa hivi sasa wako bize wakiingia location kwa ajili ya kushoot video za ngoma zao mpya ambazo zitatoka very soon. Lakini pia ameweka wazi wasanii ambao wapo chini ya lebo hiyo ya Kings kwa hivi sasa wako bize wakiingia studio kwa ajili ya kurekodi ngoma zao ambazo very soon zitaenda kuachiwa. Lakini pia ameweka wazi kwa mashabiki waendelee kuwa na subira kwa sababu baada ya mfungo au baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuisha, of course wataanza kurelease ngoma zao back to back, na ndio maana this time kumekuwa kama kuna kimya fulani ambacho kinaendelea ndani ya lebo hiyo ya KingsMusic Records lebo, au sio? Maana kwa wale mashabiki wote wa lebo hiyo bana, kaeni mkawakula kusubiria ngoma za wasanii ambao wanapatikana ndani ya lebo hiyo ya Kings, kwa sababu kupitia official page yao hiyo wameweka wazi ya kwamba wasanii wote kwa hivi sasa wako bize wakienda location kushuti video zao, lakini pia wakiingia studio kwa ajili ya kurekodi ngoma zao mpya ambazo zitaenda kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Hizo ndo taarifa ambazo zimetolewa kupitia official page ya Instagram ya lebo ya KingsMusic Records label, au sio? Lakini pia kama unakumbuka, miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wengi wa mtu mzima Official AliKiba wamekuwa wakilalamika kila siku ni kutokana na baadhi ya wasanii kutokea pale Kings kuonekana wapo kimya ile kinoma noma, na especially wamekuwa wakimtaja msanii kama Tommyflavour akiweka wazi ya kwamba ni msanii fulani ambaye of course ana uwezo mkubwa of course katika swala nzima la uandishi, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaandika ngoma kali. Hata ukizungumzia ngoma ya Umu Kwano aliyomshirikisha mtu mzima Official AliKiba ni ngoma ambayo ni hit song, kwa sababu mpaka this time ngoma ya Umu Kwano ni miongoni mwa ngoma kubwa za Bongo Flava ambazo ziliachiwa mwaka jana, na ni miongoni mwa msanii ambaye of course watu wengi wamekuwa wakimtarajia kwamba atafanya makubwa mengi, lakini pia wengi wao wamekuwa wakimuona mtu mzima Tommyflavour mziki wake ukifika mbali zaidi. Lakini pia kutokana na kimya ambacho kipo ndani ya lebo ya Kings, mashabiki wengi wamekuwa wakimwataki mtu mzima Tommyflavour wakimuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya lebo hiyo ya Kings. Na ndio maana KingsMusicrecords label wenyewe wameamua kutoa taarifa kwa mashabiki zao ya kwamba watu wawe na subira. Of course kuna vitu vizuri ambavyo vitaenda kuja au kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia kwa upande wa msanii K2ga, of course baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika sana na kuonekana kama ni msanii fulani ambaye ametengwa fulani hivi, kwa sababu kuna kipindi ambapo AliKiba aliingia kule nchini South Africa na of course walienda na mtu mzima Tommyflavour, lakini mwisho wa siku msanii K2ga alibaki Bongo na watu kuanza kujiuliza why uongozi wa Kings wamesafiri na mtu mzima Tommyflavour pekee, lakini pia sio msanii K2ga.
Na baadaye zikaja zikazuka taarifa ambazo zilikuwa zikimhusisha kama msanii K2ga huenda akawa amejiondoa pale Kings, lakini mwisho wa siku zile taarifa zikawa hazina ukweli wowote, na mpaka this time ninavyokusanua, K2ga ni miongoni mwa msanii ambaye yupo chini ya lebo ya Kings, lakini ukimya wake of course umekuwa ukizua gumzo sana, watu wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii hawa waliopo chini ya lebo hiyo ya Kings kuonekana wapo kimya, wakati kuna wasanii ambao of course walitambulishwa pamoja na mwisho wa siku wamekuwa na majina makubwa na wamekuwa na ngoma nyingi ambazo zimekuwa ni hits. Na hapa wanamzungumzia msanii kama Zuchu of course ambaye alitambulishwa official pamoja na mtu mzima Tommyflavour, lakini pia alikuwepo Ibra kutokea Konde Gang. Lakini wasanii hao ukianza kulinganisha ukubwa wa kila mmoja, Tommyflavour ni msanii fulani ambaye ana jina kubwa kwa sababu yeye yupo kwenye game kitambo, lakini pia ukizungumzia Zuchu amefanya makubwa mengi tangu alipotambulishwa official kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia ukimzungumzia mtu mzima Ibra kutokea Konde Gang ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya vizuri sana of course kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na of course mashabiki wengi of course wakawa wakimwataki meneja wa msanii AliKiba maarufu Kiama Aiden Chali, wakilalamika sana why wasanii ambao wako pale Kings wanaonekana kukua kimya na ngoma zao hazitoki back to back kama ambavyo mashabiki walivyotarajia. Ni kitu gani ambacho kinapelekea pale KingsMusic kuonekana kwamba ngoma za wasanii wao hazitoki back to back, na mashabiki wengi wakaenda viral zaidi na kuendelea kumlalamikia meneja wa mtu mzima official AliKiba. Lakini pia kwa upande wa Abdukiba na pia tumeona of course ngoma zake zinatoka kwa muda mrefu, anaweza kalilizi ngoma mwezi huu, lakini akaja kutoa ngoma yake inayofuata baada hata miezi 6 au hata mwaka. Ni kitu ambacho kiukweli mashabiki wengi wameonekana kutokupendezwa nacho, na ndio maana uongozi wa Kings wanaendelea kuomba radhi kwa mashabiki zao ya kwamba watu waendelee kuwa wavumilivu, kuna vitu vizuri ambavyo vitakuja very soon. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na uongozi wa lebo ya KingsMusicrecords wakidai ya kwamba mashabiki zao waendelee kuwa wavumilivu, kuna vitu vizuri ambavyo wanakuja navyo kwa mwaka huu wa 2021, lakini pia wasanii wao wataanza kulilizi ngoma zao back to back. Kwa hivi sasa wako busy location na kuandaa ngoma zao studio. Na maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.